Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna chemichemi huuondo wa kisiasa hudaku. Kaa hapa ni kupashi mengi ambayo inafanyika katika kwenye ulingo wa kisiasa. Kuna jambo moja ambayo inanishangaza sana. Inanishangaza kwa sababu number one, ODM wanasikianga akisema ya kwamba wao ndio walipigania katiba, aswa party leader wao Raila Amolo Odinga, ya kwamba katiba hili ambayo wandani wa ODM wanajivunia kwamba ni wao ndio walileta katiba ambalo inapea kila mtu uhuru wa kujieleza na uhuru ya kujisema. Niko na swali moja ambayo nataka niulize wale ambao wanasema kwamba wao ndio walipigania demokrasi, uhuru wa kujieleza, ya kwamba kuna jambo ambayo watu katika kwenye ndani ya ODM wanapanga kumsafirisha gavana wa Siaya James Orengo mwaka wa 2027. Na hii ndiyo jambo ambalo tunajiuliza, James Bob Orengo amefanya nini ili apangiwe njama namna jinsi atasafirishwa nyumbani mwaka 2027? Number one, James Bob Orengo amekataa masuala ya handshake kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto Doctor. Ya kwamba James Orengo alisema wazi kinagobaga ya kwamba hakuna mahali popote William Samoei Arap Ruto, rais wa Kenya, anatupeleka sisi kama Wakenya. Na wengi walikubaliana na Mheshimiwa James Bob Orengo, include mimi kama mjukuu wa bunduki, kwa sababu ukiangalia masuala ya county government, Mheshimiwa Rais William Ruto anahujumu utendaji kazi ya serikali ya ugatuzi. Ruto anahujumu ugatuzi kwa sababu haitaki kupea ugatuzi pesa wakati ufaao, pesa inachelewa na pesa inapunguzwa. So Orengo anasema ya kwamba kama Ruto ameshindwa kuleta ama kutekeleza ile mambo ya gatuzi, itakuwaje tunafanya handshake? Ni nini tutapata ndani ya hilo handshake? So kuna watu katika kwenye ODM ambalo tamaa yao ya kupora wananchi ndio wako nayo malengo sana, kwa sababu sioni jambo jipya ambayo Ruto anaweza fanya ndani ya taifa letu la Kenya. Number 2, katiba ambayo Orengo anasungumusa ndani, anasema ya kwamba sio lazima unamie serikali kuu ili upewe miradi mbadala ama mradi wa ziada. Ruto anataka ama watu katika kwenye ODM wanataka nyinyi muimbe kwaya ya handshake, kisha uingie usupport broad-based government ili miradi ya ziada uletewe na serikali kuu. Ndugu yangu, ni jambo ya upumbavu. Na wale ambao wanapanga njama kumsafirisha James Orengo kwa sababu anasungumuza akili yake na maoni yake, nataka niwaambie kwamba ole wenu. Ole wenu, kwa sababu mwaka 2027 vitu inaenda kukua tofauti sana kwenu, namna mnadhani ya kwamba mko na ground, hamuna ground ndugu zangu. Ni vyema mungesikiza yale Mheshimiwa Governor wa Siaya James Orengo anasungumuza. Wengi ya wananchi tabaka mbalimbali pia wanaungana na Mheshimiwa James Orengo kwa sababu katiba inasema wazi, maendeleo inafaa iletwe bila kuangalia mirengo, bila kuangalia nani ananiunga mkono, bila kuangalia nani ananipinga, kulingana na katiba ambalo watu wa ODM wanajivunia kwamba wao ndio walipigania, wao ndio walileta katiba. Katiba hilo wanatumia vibaya kugandamiza haki ya Mheshimiwa Governor James Orengo. Ndugu zangu, lazima tukubaliane kwamba ODM imebeba viongozi ambao ni wakateli. ODM party. Chama cha ODM kuna baadhi ya viongozi ambao ni kateli. Nia zao kuu ni kuiba wananchi, ni kutajirika, lakini hawana malengo kamili ya kuleta mageuzi. Namna wanasema ya kwamba chama chao ni Orange Democracy, hawapo na malengo yoyote ya kufanya maisha ya mwananchi ama maisha ya wafuasi zao kubadilika. Ndio maana nisema kwamba kuna baadhi ya watu katika kwenye chama cha ODM malengo zao ni kukua praise and worship, kisha Wajilimbikizia mali namna serikali kuu ya Mheshimiwa Rais William Ruto wanajilimbikizia mali na wananchi wanabaki wakinung'unika. Na hii tabia ya chama ya ODM sana sana kule Luo Nyanza ya kwamba usipoingia katika kwenye kwaya wewe ni mwasidi, usipounga mahali cha wewe mwenye chama anaunga wewe ni wasidi wa chama. Sio jambo njema hata kidogo katika kwenye chama cha ODM. Sio jambo njema kabisa upande wa Luo Nyanza. Tumebaki nyuma zaidi kwa sababu hakuna viongozi ambao wanaweza kupigania wananchi. Wao ni pressure and worship, wanapewa tone, wanapewa kidogo, wakishajilimbikizia kwa mfuko zao every weekend, wakisunguka kwa matanga na makanisa, wao wako sawa. Hawawezi kupigania nafasi ya wananchi ama wafuasi zao wapewe tenda na wapewe kazi na serikali kuu. Ajabu ya kwamba ukiuliza leo James Wandayi ya kwamba wewe kama waziri wa kawi ni Wajaluo ngapi umeandika vijana ambao walikuwa wanafanya maandamano kwa niaba ya boss wenu Raila Amolo Odinga? Hana jibu wala hana nafasi wala hana muda ya kuajiri vijana, kwa sababu ni tabia zao ambao wamezoea kao kama chama ama kama wao viongozi kutoka Luo Nyanza. Angalieni Gavana Orengo jinsi anazungumza, kisha mteremke kule chini msikize wananchi ya kwamba wachache ndio wanafanya praise and worship. Wengi wao wananchi wanasema kwamba hatuoni faida lolote ndani ya serikali ya broad based government. So ni vyema Raila Odinga angekaa chini, haulize na sikize, naambie wale vijana wale wabunge, aswa Samuel Atandi, aswa na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, watatu ni waziri James Wandayi, waonywe vikali na waambie kwamba tuko na haki na mtu pia mwingine ako na haki kuzungumza maoni yake. Mwache kufanya siasa duni ambayo inafanya Wajaluo na kuwa maskini. Cha ajabu, jana niliona Mheshimiwa Raila Odinga ametoa shamba yake, wanajenga affordable housing. Nataka nikuulize swali ya ujinga kabisa, wewe mwananchi. Ni nani ambaye anaweza kutoa shamba yake jengwe mali yenye yeye mwenyewe afaidiki? Ndugu zangu, Kenya letu hakuna mjinga leo hii. Raila na wafuasi wake wachache wanafaa kujua kwamba muda wao katika kwenye ulingo wa kisiasa imeyayuka kama utamu ya Big G. Ni wakati njema Raila Odinga fahamu ya kwamba tumejua haki zetu, tumejua kanuni la sheria, tumejua haki ya kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, ya kwamba muda wao na marafiki zake imeyeyuka na imeisha katika kwenye ulingo wa kisiasa. It is our time, young youth, tupigania haki zetu na nafasi wa kazi, sio wachache ambao wanaabudu Raila Odinga kule Luo Nyanza. Enough is enough, kwa sababu hakuna fedha ya education. Lazima tuwaambie kwamba this is our country, it's not belong to politician, it's belong to all Kenyans. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support, subscribe, like, comment, share video. Asante, Mungu akubariki.